Mheshimiwa Rehema Migilla.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi hii nami niweze kuchangia kidogo katika hotuba ya bajeti ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, nimepitia vitabu hivi na kuvisoma kwa makini sana. Kimaandishi vitabu hivi vina maelezo mazuri sana, lakini kwenye utekelezaji ninapata ukakasi. Kiukweli Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti ya mwaka huu haiakisi maisha halisi ya Mtanzania. Nasema hivyo kutokana na sababu kwamba leo hii ukiangalia maisha ya kila Mtanzania ni magumu sana. Bado kuna Watanzania wanakula mlo mmoja kwa siku, lakini bado huko sokoni mfumuko wa bei ni mkubwa sana, vitu vinauzwa kwa bei kubwa sana. Lakini sambamba na hilo, hata mzunguko wa pesa huko mitaani haupo. Leo hii wafanyakazi wanalia hawana pesa, wakulima wanalia hawana pesa, wafanyabiashara wanalia hawana pesa, halafu tunasema ni bajeti nzuri. Huu ni uongo. Na bado katika vitabu hivi tunasema kwamba eti bajeti hii ina lengo la kuondoa umasikini na kupeleka nchi katika kwenye nchi ya viwanda, ili hali hatuyapi maeneo muhimu kipaumbele. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na haya matatizo ambayo yanaikumba hii bajeti yetu, naomba serikali sasa ifanye yafuatayo ili kuhakikisha haya maisha ya Mtanzania ambayo tunalenga yamuondolee umaskini yanafanyiwa kazi. Kwanza, serikali ipunguze, yani idhibiti mfumuko wa bei. Bei ni kubwa sana. Lakini pia kupunguza riba kwenye mikopo, ipunguze riba. Swala jingine, kuwepo basi na nidhamu kwenye matumizi ya mapato yetu. Leo hii tunachokipanga sio ambacho tunakitekeleza. Bajeti ya mwaka jana haijatekelezeka kwa asilimia zinazotakiwa, halafu leo tunaleta bajeti nyingine ambayo ni kubwa zaidi kuliko mwaka jana. Hivyo mwenyekiti na naibu spika, naomba haya masuala yafuatiliwe. Lakini swala lingine ambalo nataka kuongelea leo ni kutoongezwa kwa mishahara kwa wafanyakazi na pia kulipa madeni ya wafanyakazi. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la kuongezewa mishahara kwa hawa wafanyakazi si swala la mtu kupenda, ni swala liko kisheria. Annual increment iko kisheria, lakini leo hii uongezaji wa mishahara kwa wafanyakazi imekuwa paka mtu apende. Jamani, kwa nini tunakwenda kinyume na taratibu na sheria zinavyotaka? Tunataka sasa pindi unapo wind up tuambie hii sheria ambayo iliruhusu annual increment iwepo na mliitunga humu bungeni inafanyiwa kazi kwa kiasi gani? Swala lingine ni ulipaji wa madeni. Wafanyakazi wa Tanzania especially walimu wana madeni mengi sana. Wana madeni ya arrears, wana madeni ya likizo, wana madeni ya tofauti na mishahara. Lakini madeni haya hayalipiki kwa kigezo cha uhakiki. Hivi ni uhakiki gani ambao hauna kikomo? Serikali imekuwa inatumia upenyo wa uhakiki kutolipa watu stahiki zao. Tunaomba huu uhakiki uwe na kikomo, watu walipwe stahiki zao. Swala jingine ni kwenye ajira kwa vijana. Niipongeze serikali kwa kutoa riba kwenye hii asilimia 10 ya maendeleo ya vijana na wanawake. Lakini kutoa riba haimaanishi kwamba ndio hawa vijana watakuwa wamekomboka kwenye swala la ajira. Nasema hivyo nikiwa na sababu kwamba halmashauri zetu tumezinyang'anya vyanzo vikubwa vya mapato, kiasi kwamba mapato yanayobakia serikalini yanakuwa ni madogo, hali inayosababisha ile 10% ipatikane ndogo, na wanapoenda kwenye vile vikundi vyao anapatiwa hela ndogo sana kiasi kwamba watu wanaamua kuacha ile pesa. Kwa naomba sasa halmashauri zirejeshewe vile vyanzo vyao vya mapato, jamani, ili watu waweze kupata ndani hii. Lakini swala lingine, tujikite katika maeneo ya kipaumbele. Malengo ya bajeti hii yanalenga kuifikisha Tanzania katika uchumi wa viwanda. Lakini tunaufikishaje uchumi wa viwanda ili hali maeneo ya kipaumbele kama kwenye kilimo, afya, elimu tunayapelekea bajeti ndogo mno, bajeti ambayo haitekelezeki. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba basi hili swala la kilimo kipewe kipaumbele kwa sababu kwanza kinaajiri Watanzania walio wengi, kiweze kupewa kipaumbele.
Lakini pia kipelekewe pesa kwa wakati ili wakulima waweze kuwa na tija na kilimo chao. Lakini kwenye swala lingine ni swala la TRA. Mheshimiwa Spika, TRA na wenyewe imekuwa ni another disaster. TRA leo hii tunakiamini kama ndio chombo chetu kukusanyia mapato, lakini TRA umekuwa ni mwiba kwa wafanyabiashara, kwa kila kitu. Leo TRA anakwenda kukagua na unatembea na makufuli muda wote. Sasa kama unatembea na makufuli muda wote, wafanyabiashara wataogopa kufanya biashara, na wakiogopa kufanya biashara watafunga biashara zao. Wakifunga biashara hatuwezi kupata mapato ambayo tunatarajia. TRA wanatembea mpaka kwenye magesti usiku. Kweli mtawatisha watu hadi wawekezaji. Tuangalie TRA. Lakini swala lingine ni kwenye kuboresha viwanda vyetu. Mheshimiwa Naibu Spika, tuko kwenye nchi ya viwanda na tuelekea kwenye nchi serikali ya viwanda. Lakini viwanda vyetu hivi tunavyo vingi sana, lakini mpaka dakika hii havifanyi kazi. Sasa tunaomba serikali yetu, vimekufa. Tunaomba hii serikali yetu kabla ya kuanza vingine iviboreshe vile vilivyopo, na kama kuna wawekezaji ambao wanashindwa kuviendesha basi wapewe wazawa. Lakini pia kodi ambazo ni ndogo ndogo ambazo ni kero kwa hawa wawekezaji zipunguzwe. Leo hii mfano mkoa wa Tabora kuna kiwanda cha nyuzi kipo siku nyingi sana, kilikuwa kinatoa ajira kwa wakazi wengi sana wa Tabora. Leo hii kiwanda kimekufa, walipewa Wahindi. Na bado kuna Watanzania wengi sana, wana Tabora wengi sana wanadai pesa ambazo zilitokana na hichi kiwanda. Sasa kama kwa tunataka tuboreshe ajira na tufikie uchumi wa viwanda, basi hivi vilivyopo kwanza vihakikishwe vinaboreshwa na hawa wawekezaji wanapunguziwa adha ndogo ndogo waweze kuwekeza kwa umakini sana.
Taarifa, Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Rehema, kuna taarifa. Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa heshima na taazima. Naomba nimpe taarifa Mheshimiwa mbunge rafiki yangu. Viwanda ambavyo vimekufa havifanyi kazi vilikuwa 56 mwezi Mei 2017. Viwanda 18 nimelieleza Bunge vimeshaanza kufanya kazi. Viwanda 35 serikali imevichukua vitafanya kazi nyingine, lakini kasi ya kuanzisha viwanda ni zaidi ya 56. Tuna viwanda 3306 kwa kipindi cha miaka miwili. Tanzania nzima ina viwanda 54,000. Hatuwezi kubaki na viwanda hivi, na kusihi Mheshimiwa mbunge, tusibaki na viwanda hivi vilivyokufa, tuanzishe viwanda vipya. Tulikuwa hatuna viwanda vya marumaru Tanzania, leo tuna viwanda vya marumaru, tunasafirisha, tuna supply Afrika nzima. Sasa tubaki tusiwe na viwanda, tutakuwa mgeni wa nani? Tunaanzisha viwanda vya sukari, tusibaki na hivi viwili, tuanzishe viwanda vya sukari. Na kusihi Mheshimiwa mbunge, kubaliana na mimi na kupa taarifa.
Asante Mheshimiwa Spika, napenda Naibu Spika, napenda kumwambia Mheshimiwa Waziri kwamba atajibu wakati wa muda wake.
Mheshimiwa Rehema,
Naomba niendelee.
Mheshimiwa Rehema, unaipokea taarifa hiyo?
Sipokei. Mheshimiwa Spika, naomba niendelee, naomba nilindie muda wangu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, waziri hawezi kutuambia kwamba eti tuanze viwanda vingine ili hali kuna vingine ambavyo vimekufa. Kwa nini tusivifufue hivi kwanza? Leo uanze mradi mwingine wakati wa kwanza haujaukamilisha. Ndio maana tunafeli katika mambo yetu mengi kwa sababu ya kuanzisha miradi ambayo haitekelezeki. Mheshimiwa Spika, naomba niendelee. Naibu Spika, swala lingine ni kwenye swala la elimu bure. Mheshimiwa Naibu Spika, elimu bure ina faida nyingi sana, lakini hatukujiandaa kwa kuanzisha hii elimu bure. Tumeanzisha elimu bure ili hali hatujaandaa miundombinu ya kuhakikisha kabisa tunaenda sambamba na hii elimu bure.
Asante sana Mheshimiwa, muda wako umekwisha.